Waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kutumia mfumo wa kibenki wa Al Barak wa benki ya CRDB ambao unafuata masharti na misingi ya dini hiyo. Hayo yamesemwa na meneja wa biashara kitengo cha Islamic Banking CRDB Bakari Kisuda katika hafla ya iftari iliyoandaliwa na benki ya CRDB katika manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, ambapo Waislamu wametakiwa kutumia mfumo huo ambao unatoa huduma za akaunti za akiba, vikundi na biashara, ikiwa ni pamoja na mikopo isiyo na riba.
Huduma za benki ya Kiislamu katika benki yetu ya CRDB. Huduma hizi za Al Barakah Banking ni zile huduma za kibenki zote ambazo zinafuata misingi ya sheria. Kwa hii ndio benki ya kwanza Tanzania kuanzisha huduma za benki ya Kiislamu kwa wadau wote wa Tanzania, kwa Tanzania nzima. Kunazo benki nyingine ambazo mitandao yake imeishia kwenye miji mikuu na baadhi ya mikoa, lakini sisi kwa CRDB tunajivunia hilo kuwa ni benki ya kwanza ambayo imetapakaa Tanzania nzima. Kweli ni kwamba ilianzisha huduma hii kibiashara, lakini imejali sana jamii yake ambayo inahudumia, ambayo ni jamii ya Kiislamu, kwa kuanzisha akaunti maalum ya kutimiza nguzo ya tano ya Kiislamu. Akaunti inaitwa Umra and Haji Account. Akaunti hii ya Haji na Umra Account inamwezesha muumini wa dini ya Kiislamu kuweka pesa kidogo kidogo kwa ajili ya malengo ya kwenda kufanya ibada ya hija ambayo ni nguzo ya tano ya Kiislamu.
Niwaambie tu kwamba imekuwa sasa ni eneo au ni tukio ambalo liko katika utaratibu wa kila mwaka ndani ya benki yenu ya CRDB. Kwa hiyo karibuni sana kwa kile kilichoandaliwa tuweze kujumuika kwa pamoja, na kama ilivyo kwamba tunatambua uwepo wa makundi mbalimbali ambayo yana uhitaji wa vitu mbalimbali.
Kupitia sera yetu ya kuwekeza kwa jamii, yani CSI policy, tunakwenda kutoa msaada wetu pamoja na futari kwa vituo vya kulelea watoto yatima, ikiwa ni sehemu ya kujumuika na hao watoto kufanikisha funga ya Ramadhani. Pia tumefarijika sana kuungana nao hawa watoto siku ya leo.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma, mkuu wa wilaya ya Songea Kapenjama Ndile, pamoja na kuipongeza benki ya CRDB kwa iftari hiyo, ameitaka jamii kuwafanyia wema yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Napenda kuipongeza sana benki na management ya CRDB kwa kuanzisha na kuendeleza utaratibu huu wa futari kwa wateja na wadau wenye uhitaji katika jamii katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimeona watoto wenye mahitaji maalum pale. Siri ya mafanikio ya benki hii mojawapo ni pamoja na kufanya shughuli kama hizi za kuhangaika na watu wenye uhitaji kama watoto hao.
Binafsi nimefurahi sana na ni tendo la pekee sana ambalo wamewafanyia watoto wetu kwa jioni hii. Kweli falsafa ile kwamba CRDB wanatoa huduma na kwa jamii, kweli leo nimeliona.
Kwa hiyo nitoe wito kwa wakazi wa mkoa wetu wa Ruvuma ambao bado hajafika benki ya CRDB wafike kwetu. Tuna huduma nyingi sana. Tuna huduma za akaunti za watoto, tuna huduma za akaunti za kina mama ambazo ni tunaita Malkia account, tuna huduma za mikopo mbalimbali, mikopo ya kilimo ambayo pia tunaitoa kwa 9% tu. Tofauti na mabenki mengine ambao wanachaji riba kubwa. Lakini pia tuna mikopo ya biashara. Lakini tuna bima ambazo zina bima za maafa kwa maana ya majanga, bima za maisha kwa wenye vyombo vya moto wote bima zao, bima zinapatikana katika benki ya CRDB.
Na hapa baadhi ya viongozi wa BAKWATA mkoa wa Ruvuma wakatoa neno la shukrani, huku wakisisitiza jamii kujiepusha na matendo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu.
Kitendo walichokifanya cha kufuturisha sisi na tukapata chakula tumeshiba pamoja na yatima ni kitendo kinachokubalika na Mwenyezi Mungu, kitendo cha kinachoimarisha undugu, upendo na amani.
Sasa hili wimbi baya ambalo limeingia duniani la ushoro kama vile jinsia moja ni jambo baya, tulikemee kwa pamoja, tukumbushane wakati wote, na sisi sote hapa tuwe wajumbe kwa kusema hapana, hatutaki jambo hilo, halifai duniani wala halifai akhera kesho.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina.
Kupata taarifa zetu mbalimbali kiganjani mwako, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunatumia jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, lakini pia Twitter ni Toka Zamani _TV.